Kwa kuangalia timu ambayo tunakwenda kucheza nayo, tuna adabu nayo za kutosha, tuna nidhamu na hatudharau mchezo, lakini haina quality ya kuifunga Simba Sports 2-0. Kwa hivyo sisi tuombe tu mpira uwe kama ambavyo tunatarajia kwa uwezo wa timu tulioitengeneza, kwa motivation ambayo sisi kama Watanzania tumeipa timu yetu tukiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na wachezaji waamke vizuri. Kwa namwambia Mheshimiwa Tale hapa, mmoja wa watu ambao nataka waamke vizuri tu ni Kibu. Shughuli itakuwa imekwenda vizuri. Kwa hivyo naamini itakuwa hivyo.
Kwa nini Kibu?
Maoni yangu hayajabadilika na naamini ndio kitakachotokea.
Kwa nini Kibu?
Anakuwa msumbufu akiamka vizuri, unajua yani Stellenbosch nusu ya timu peke yake itabidi idili naye peke yake ama ataleta madhara makubwa. Kwa hivyo naamini nataka kila mmoja aamke vizuri kati miongoni mwa wachezaji. Kibu akiamka vizuri, game uwezekano wa kushinda ni mkubwa peke yake pale.
Najua umesafiri nchi nyingi sana, pressure huwa inakuwa ni kubwa mno, hasa nje ya uwanja kwa waandishi, wageni mbalimbali, timu mgeni anapata disturbance hapa na pale. Mambo ni kama ni tofauti hapa. Umeliona hilo na pengine linaweza kuwa na faida kiasi gani kwa Simba kuelekea mchezo wa kesho?
Mambo ni tofauti. Kwanza tume fair play kwa Stellenbosch na mamlaka za Afrika ya Kusini, wametutreat kama ndugu zao. Nafikiri mahusiano ya kihistoria kati yetu na Afrika Kusini yanatufanya tuwe nyumbani pia hapa. Lakini la pili, kwa ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini ukiongozwa na Mheshimiwa Balozi Bwana, na wamehakikisha kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyiwa Simba kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho kinafanyika kwa kiwango cha juu pia. Lakini toka tumefika hapa, mimi na viongozi wa Simba na viongozi waliotoka TFF kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tumekuwa tukiendesha vikao mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba hakuna kinachoharibika. Pale ambapo tunaona kuna kasoro, tunahakikisha kwamba tunashughulika nazo moja kwa moja, na nikuhakikishie tuko kwenye wakati mzuri. Yale yote ambayo tulikuwa tunayaona kama yanaweza kuwa changamoto tumeshughulika nayo tayari, na hilo hasa ndio tuliokuja kufanya hapa.
Msimu juzi mlikuwepo hapa.